Anakosekana leo Jean Charles Ahoua, anarejea Joshua Mutale kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Yawezekana kwa mantiki hiyo kwenye position anazocheza zinataka kushabihiana kwa sababu wote ni viungo washambuliaji. Sometimes kuna mmoja utamuona wide, kuna mwingine utamuona anacheza kama fourth number ni of course number 8, namba 10, of course number 10 kwenye kikosi cha Simba.
Namba 10.
Huenda tukakutana na kitu cha kuwalinganisha hawa watu wawili. Nani bora kati ya Joshua Mutale na Jean Charles Ahoua?
Mutale amekuja kama mchezaji ambaye anacheza wide.
Yes.
Ahoua ni mchezaji ambaye anacheza inside 10, kiungo mshambuliaji ambaye anatokea katikati.
Yes.
Lakini tangu amekuja Ahoua akiwa na Simba Sports Club, mechi zote alizocheza kama namba 10 ameshindwa kushaini.
Jean Charles Ahoua.
Mchezo uliopita dhidi ya Fountain ametokea wide. Umeona ameassist mara mbili, amefunga mara moja. Kwa hiyo ni mzuri
Na sisi zote zilikuwa ni wide na goli lilitokea wide pia.
wide huko kwa kushoto, yes. Na japokuwa anatumia mguu wa kulia lakini anatokea kushoto. Kwa maana hiyo sasa huenda akawa na enjoy sana kucheza eneo la pembeni ambalo alicheza kwenye mchezo dhidi ya Fountain. Na huenda akicheza eneo eneo kwa sababu anakuwa yuko free, ndio maana kuna vitu vingi anaweza kuvifanya na mambo yakaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo Mutale ni mchezaji ambaye ana mikimbio mingi sana, anakimbia sana mpaka kuna wakati anasahau mipira, anafanyaje, anakosa utulivu na maamuzi. Lakini Ahoua na Jean Ahoua kuna kitu amekionyesha cha tofauti kwamba anaweza kutumia hizo nafasi na zikawa magoli au akatengeneza magoli akitokea wide. Kwa maana hiyo pia hii ina ya tujakiona hii inakwenda kumvuruga Fadlu moja kwa moja.
Kitu ambacho hatujakiona kwa Joshua Mutale. Ndio.
Si kumfananisha mchezaji huyu na huyu, inakwenda kumvuruga kocha na benchi lake la ufundi. Kwa maana hiyo Ahoua akiwa fiti, Mutale akiwa fiti, na katika hilo eneo la pembeni ndio mara nyingi anatokea Kibwa, anatokea Barua, anatokea Ladack Chasambi. Kwa maana hiyo mwalimu ndio anakwenda kuumiza kichwa, naenda kuanza na Ahoua na kwenda kuanza na Mutale katika hilo eneo, wote wakiwa fiti. Yaani anaenda kuvurugikiwa hapo ni mwalimu, kwa sababu mchezaji anapambana kwenye uwanja wa mazoezi, anaonyesha ushawishi ili aweze kupata nafasi na aitumie. Kwa kama anaonyesha ushawishi ili apate nafasi aitumie, kwa ni kazi ya mwalimu, anaenda na nani? Anaweza akampa nafasi Mutale acheze wide, alafu Mutale kwenye hiyo game ana score mara mbili na assist mara mbili.
Ndio.
Mechi inakuja kuja kumpa nafasi ya Ahoua, ana assist mara moja, anafunga mara mbili.
Ndio.
Kwa mwalimu atakuwa anachanganyikiwa na kwenda kuanza na nani, au aende kubadilisha mifumo aweze kuwatumia wote kwa pamoja. Kwa hivi vitu vinakuwa vinatokea kwamba naenda na nani, naanza na nani, namaliza na nani. Unaweza kaanza na huyu ukasema nitamaliza na huyu, yule ulianza naye akaonyesha kitu beta zaidi na mpaka ukamaliza naye. Na huyu anasubiri kwenye mbao ndefu huku akija kupata nafasi anauasha, kwa sababu kila mmoja anakuwa na hesabu zake. Unaweza kusema nikipata nafasi nahitaji kwenda kuitumia. Kwa hiyo kwa Mutale pamoja na Ahoua hizo changamoto zitakwenda kuonekana baadaye, kwa sababu kila mmoja anaonekana ana fit eneo la pembeni, japokuwa kuna mmoja tunafahamu kwamba ni kiungo mshambuliaji ambaye anatokea pembeni, huyu mwingine ni kiungo mshambuliaji ambaye anatokea katikati, lakini hali imekwenda tofauti. Na kama hali imekwenda tofauti, Ahoua ameonekana ni mzuri sana akitokea wide. Kwa hiyo ni swala la mwalimu, sidhani kwamba nani ampishe nani au nani zaidi ya nani. Ni swala la mwalimu kama anaweza kuwatumia wote wawili kwa pamoja au awatumie katika position gani, kwa sababu Ahoua kama nilivyokuambia awali ni kiungo mshambuliaji kutoka eneo la katikati namba 10, lakini amekwenda kucheza wide namba 11, amefanya kitu beta zaidi kuliko alivyokuwa anacheza kama inside 10. Kwa hiyo ni mwalimu tu yeye anataka aende na nani moja kwa moja kwenye kikosi chake na nani asubiri, na hii huenda ndio ikaja kuleta ile maana halisi kwamba wana kikosi kipana, kwa sababu wachezaji wote, yani unaweza kumtumia mchezaji zaidi ya eneo moja na akafanya kitu kizuri.
Huenda leo tukamshuhudia Lionel Christian Ateba kwenye klabu ya kwenye kikosi cha Simba ambaye alisajiliwa dakika za jioni baada ya kocha Fadlu kusema kwamba haridhishwi na namna ambavyo Safu yake ya ushambuliaji inavyofanya kazi.
Ya, ni kweli huenda tukaanza kumwona Ateba siku ya leo kwa sababu amekuja amefanya mazoezi na Simba muda sasa, amezoea mazingira na kama taratibu zake zote zimekamilika, basi siku ya leo tukienda kumshuhudia kwenye mchezo ndio tutaanza kumjaji kwamba uwezo wake na anaweza kaisaidia vipi Simba Sports Club. Kama atashindwa kuisaidia, kuna watu walio pale pale Simba wana uwezo wa kupata nafasi na wakazima, naye akawasubiri kwenye mbao ndefu, sio kwa sababu yeye amesajiliwa kutokana na changamoto za wachezaji ambao wanacheza katika hilo eneo kutokuwa bora kama mwalimu anavyotarajia, ndio maana amekwenda kumsajili Ateba. Unaweza ukamleta na akashindwa kuapprove Simba, kumprove mwalimu, na mwalimu akachagua kwenda hata na force number 9 ambao wachezaji alionao pale, au akachagua kwenda na Valentino Mashaka kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ni swala la kusubiri. Kuna mchezaji mwingine anahitaji muda mrefu ili aweze kuingia kwenye kikosi, na kuna mchezaji mwingine hahitaji muda mrefu, yaani akifika tu ndani ya siku tatu kuna kitu cha ziada na kuonyesha, na kile kitu anachokionyesha ndio kinamfanya yeye kwenda kuanza kwenye kila mchezo. Kwa hiyo tusubiri tumuone Ateba.
Lakini wakati huo tunasema tusubiri tumuone Christian Leonel Ateba kwenye kikosi cha Simba, kipi atakachokifanya. Mentality ya watu wengi hususan mashabiki wa klabu ya Simba ni kwamba atakwenda kufanya vizuri moja kwa moja kwa sababu alisajiliwa kwa mapendekezo ya Mwalimu Fadlu kwa mujibu wa maelezo tuliyopewa. Lakini kingine alisajiliwa baada ya kuonekana safu ya ushambuliaji haifanyi vizuri kwenye upande wa klabu ya Simba. Alisajiliwa ama usajili wake ulisababisha mchezaji mmoja ndani ya klabu ya Simba aweze kuondoka ambaye ni Fred Michael Kouablan.
Fred Michael Kobla
Yes, aweze aliondoka akiwa na hicho kingine pressure ambayo anakwenda nayo kwamba ndani ya nusu msimu amefunga magoli 6 kwenye ligi kuu na jumla yake amefunga takriban magoli 10 kwenye mashindano yote.
ambaye kaondoka na takwimu bora.
Kwa hiyo anakuja na pressure hiyo Christian Ateba kwamba anakuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji ambaye ametolewa akiwa na takwimu bora zaidi kuliko yeyote ndani ya klabu ya Simba. Amekuja wakati safu ya ushambuliaji iliyopo mwalimu haridhiki nayo. Amekuja wakati ambao kuna mchezaji pia, yani dirisha la usajili Simba walikuwa washafunga hesabu za usajili, ilazimika tena waende sokoni kumtafuta Christian Ateba.
Na ambapo Ateba anakuja hakiwa hana takwimu bora alikotoka, na anapishana mchezaji ambaye ana takwimu bora pale Simba Sports Club.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu Fadlu ameona kwa kushauriana na Simba Sports Club kwamba Ateba anaweza kuja kufanya kitu bora zaidi kuliko Fred Michael. Fred Michael ni mshambuliaji ambaye yuko taratibu, lakini ana maamuzi sahihi kwenye lango. Kuna wakati apigi anachagua na anakufunga anaondoka. Kwa hiyo alichokifanya Fred Michael kitakuja kumshughulisha Ateba aweze kutuprove, kwa sababu Fred Michael ndani ya nusu msimu amefunga kama goli 10 au 11 kwa ujumla wake kwa mashindano yote.
Yes.
Kwa maana hiyo kama amefunga zaidi ya magoli 10, ameonyesha kitu kikubwa sana. Nusu msimu akiwa na klabu yake kule Zambia alifunga magoli 14. Kaja Simba kwa ujumla wake afunga magoli takribani 10 na kidogo.
Kuchukua kwa msimu mzima kahusika kwenye magoli 20 akiwa na timu mbili tofauti.
Amehusika kwenye magoli 24, timu mbili tofauti. Kwa hiyo ni miongoni mwa washambuliaji wenye ubora mkubwa. Ateba kwenye michezo yote, ukichukua assist pamoja na magoli msimu uliopita havifiki 10. Yaani ana kitu anaishia kama kwenye 8, yani ana magoli 3 na assist. Ana assist 8 nafikiri na goli 3 kama kitu kama 11 pamoja na assist. Fred Michael tumemzungumzia kwenye magoli peke yake msimu mzima ni magoli 24. Kwa maana hiyo Ateba anatakiwa aje afanye kitu kikubwa kuliko kile kitu ambacho ikifanya na Fred Michael Kouablan almaarufu kama Funga Funga, aweze kuapprove wana Simba, aweze kuiprove nchi, kwa sababu akifanya kitu bora hiyo pia sio kwa Simba peke yake. Hii itaenda hadi kwenye mitandao ya kijamii, atakwenda kujadiliwa, atakwenda kuzungumzika, atakwenda kuuzika kwenye mitandao ya kijamii. Akifanya kitu pua pale Simba Sports Club atakwenda kuzungumzika vibaya, na hii pia itakwenda kumtoa kwenye reli yeye kama atakuwa ni mtu wa mitandao, itamwathiri pia yeye mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo Ateba anatakiwa aonyeshe ile thamani ambayo amepewa Simba Sports Club. Unamtoa Fred Michael, unamleta Ateba. Kwa hiyo lazima Aje aonyeshe thamani alionayo na ule ukubwa ambao amepewa, kwamba wewe ni zaidi ya Fred Michael Kouablan. Tuonyeshe ukubwa wako kwa kufunga na kuisaidia timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo Ateba ana mzigo mzito sana ambao lazima ubebe na ufikishe sehemu ambayo unahitajika. Na anaufikishaje? Ni kuisaidia timu iweze kupata matokeo, timu iweze kushinda, aweze kufunga, yani awe na wastani mzuri wa kufunga. Tunaamini msimu mpaka unapotamatika, lazima katika ile issue ya ufungaji bora, lazima katika wafungaji bora wanne, lazima mtu kutoka Simba, kutoka Yanga awepo. Ndio tunaamini kitu kama hicho, kwa sababu wao ndio wanakuwa na namba nzuri na wana uwezo wa kuscore magoli mengi. Na hata akitokea mfungaji bora hatokei Simba wala Yanga, anatokea sehemu nyingine, lakini kuna kinyang'anyiro lazima Simba na Yanga wawepo. Basi Ateba katika hii michezo 28 iliyosalia tunatarajia kwenda kumuona angalau anafunga magoli 12 kwenye ligi kuu peke yake.